Yawe, Yawe, wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Twende Yawe, Yawe, wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Yawe. Jamani, amina, amina. Tumshukuru Yesu Kristo milele amina. Kwa Wakristo wenzangu, niambie leo nawaletea neno kutoka ndani ya Masesyo Online TV na mtangazaji wenu yule yule Masesyo. Ya nipo leo kukuletea habari na uponyaji wa Mungu Baba. Namwongelea Mungu aliyetuumba na kutuleta duniani. Unajua unavuta pumzi ya Mungu hapo ulipo na mahali ulipo, unatembea na Mungu kila sehemu uendako. Ya, na nikwambie leo nakuletea neno moja kutoka Isaya 61, na ukiwa nyumbani nenda kapitie Isaya 61. Ni neno zuri, limefundisha vizuri, na naomba ulitafakari vizuri ili neno la kutoka Isaya 61 linasema hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, wafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watu wajenge mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa zamani.